Wote ndilo somo letu, na somo hili ninalileta mimi, naitwa mwinjilisti Peter Singa kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato Bukaga katika mtaa wetu wa Kishiri. Unaposikia habari ya tangazo, nimesema jambo la kwanza ni hili. Zingatia tangazo hilo ni juu ya nini. Hilo ni jambo la kwanza la kuzingatia. Lakini jambo la pili, tunapozungumza juu ya tangazo, zingatia ni nani anayetoa tangazo. Nani anayetoa tangazo? Lakini jambo la tatu, tangazo linahusu nini? Tangazo linahusu nini? Na ukitulia vizuri na ukaelewa juu ya hayo mambo matatu, basi utakuwa umefanya vyema na tangazo hilo litakuwa na manufaa kwako. Lakini asubuhi hii tunapoenda kuangalia tangazo la muhimu kwa watu wote, tangazo hili tutalipitia katika hayo mambo matatu. Tunahitaji kujua ni nani anayetoa tangazo, tangazo linahusu nini, na tangazo linamhusu nani. Nikualike katika kitabu cha Ufunuo.
Katika kitabu cha Ufunuo.
Na vipindi vyetu hivi vya kujifunza asubuhi katika majuma yote matatu tutatulia tu hapo katika kitabu cha Ufunuo, na tutakuwa katika sura moja tu ya Ufunuo, sura ya 14.
Naam. Amina.
Na leo kama sehemu ya kwanza ya tangazo hili la muhimu kwa watu wote, tunaangalia katika Ufunuo sura ya 14 mstari wa 6 na wa 7.
Naam.
Hapo ndipo tangazo hili lilipo. Na sasa msomaji nisaidie.
Naam, Ufunuo 14 aya ya 6 na ya 7.
Twende.
Neno la Mungu linasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu,
Ehe. Neno linasema alionekana malaika akiruka katikati ya mbingu.
mwenye injili ya milele,
Huyu malaika ndiye aliyekuwa na tangazo, injili ya milele,
awahubiri hao wakao juu ya nchi,
awatangazie wakaao juu ya nchi,
na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
watu wa kila taifa, kabila, lugha na jamaa.
Akasema kwa sauti kuu,
Lakini tangazo lake lilisikika likisema,
mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji.
Tangazo liliwataka watu kumsujudia aliyezifanya mbingu na nchi na chemichemi za maji.
Amen.
Umefika mwisho.
Ndiyo.
Sasa nisikilize. Kumbe tangazo hili Biblia inasema ni tangazo la kimbingu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni tangazo la kimbingu. Mtoaji wa tangazo huyu ni mjumbe maalum, ni malaika. Malaika ni mjumbe, na mjumbe huyu analeta ujumbe kutoka mbinguni na anaonekana akiruka katikati ya mbingu. Na tunaangalia tangazo hili kama nilivyosema, yale mambo matatu. Jambo la kwanza ni tangazo la kimbingu. Kwa hivyo ni tangazo ambalo linatolewa na mbingu, kutoka mbinguni. Nani anayelitoa? Tunaona malaika au mjumbe maalum ametumwa kuleta tangazo. Tangazo linakwenda kwa nani au linamhusu nani? Anasema awahubiri watu. Awahubiri watu. Hebu niulize, kama we ni mtu, punga mkono. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata mimi ni mtu. Na hivyo kumbe tangazo hili linatuhusu wote.
Ndiyo.
Mimi ninayezungumza, wewe unayenisikiliza, ukiwa umeketi katika viwanja hivi, hata kule mbali, kama wewe ni mtu, basi tangazo hili linakuhusu. Na Biblia imesema tangazo, hebu msomaji rudia, lilikuwa linakwenda kwa watu, lakini watu hawa wametajwa maeneo yao.
Nitasoma tena.
Watu wa wapi na wapi? Hebu rudia.
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, Awahubiri hao wakao juu ya nchi,
Ehe. Awatangazie wakaao juu ya nchi. Ehe.
kila taifa
Watu wa kila taifa. Hivi hapa tulipo ni sehemu ya taifa fulani, si ndio?
ndiyo, na kabila
Ehe. Watu wa kila kabila. Hapa tulipo ni sisi ni sehemu ya makabila, si ndio?
ndiyo, na lugha
Ehe. Watu wa kila lugha. Sisi tunazo lugha, na hata hapa ninapozungumza mnanisikia kwa sababu ninatumia lugha, si ndio?
ndiyo, na jamaa.
Ehe. Watu wa kila jamaa, tunatoka katika jamaa mbalimbali, koo mbalimbali, na tumekusanyika mahali hapa. Ehe.
Akasema kwa sauti kuu,
Akasema kwa sauti kuu.
mcheni Mungu na kumtukuza,
Sasa sikiliza, katika tangazo hili zingatia mambo mengine makuu matatu. Jambo la kwanza, yule malaika au yule mtangazaji wa tangazo alisikika akisema kumcha Mungu, mcheni Mungu na kumtukuza. Ehe.
kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Kuna kumcha Mungu, hilo ni jambo la kwanza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Lakini jambo la pili, kumtukuza. Ehe.
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari
Jambo la tatu linalopatikana katika tangazo hili ni kumsujudia yeye aliyezifanya au aliyeziumba mbingu na nchi na chemchemi za maji.
na chemichemi za maji.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa tuliangalia hili tangazo, tunakwenda hatua kwa hatua, maana tumesema ni tangazo la muhimu kwa watu wote, na tumeona tangazo hili ni la kimbingu. Kwa hivyo sio tangazo la kupuuza. Nisikilize vizuri. Tangazo hili lina mambo makuu matatu. Jambo la kwanza unalopaswa kulielewa unaposikiliza tangazo hili, yule mjumbe anayetoa tangazo anasema ni kumcha Mungu. Nini maana ya kumcha Mungu? Tangazo lilisikika likisema watu wamche nani?
Mungu,
Wamche Mungu. Nini maana ya kumcha Mungu? Nini maana ya kumcha Mungu? Nilipokuwa nikifuatilia, kwa sababu na mimi tangazo hili linanihusu, na ndio maana nikapata ujumbe wa kukushirikisha. Kumcha Mungu kwa lugha rahisi au kwa Kiswahili rahisi, kwa maneno rahisi, ni kumheshimu. Kumcha Mungu ni kufanya nini? Ni kumheshimu.
kumheshimu Mungu.
Mungu analeta tangazo, anaitangazia dunia yote, watu wa kila kabila, watu wa kila taifa, watu wa kila lugha na jamaa, wamche yeye, wamheshimu yeye. Kwa hivyo kumcha Mungu ni kumheshimu Mungu. Utaniuliza, mwinjilisti, unaipata wapi hiyo? Mhubiri sura ya 12. Mhubiri sura ya 12 mstari wa 13.
Mhubiri sura ya 12 na mstari wa 13.
Mstari wa 13, msomaji twende.
Mhubiri 12:13 anasema, hii ndiyo jumla ya maneno yote
Ehe. Sulemani anasema hii ndiyo jumla ya maneno yote
yamekwisha sikiwa.
ambayo yamekwisha kusikiwa.
Mche Mungu nawe uzishike amri zake,
Sulemani anasema kumcha Mungu kunaambatana na kuzishika amri zake.
maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu.
Maana kwa jumla jambo hilo ndilo limpasalo kila mtu, kumcha Mungu na kuzishika amri zake.
Amri zake.
Kumbe kumcha Mungu kunaambatana na kuzishika amri. Mtumishi wa Mungu anapoendelea na mikutano hii atakuja kusema vizuri kwa kina juu ya kuzishika amri. Amri hizo ni zipi? Ninaamini ataleta somo maalum ambalo litatuongoza kuzijua hizo amri. Lakini asubuhi ya leo ninachotaka ukielewe katika tangazo hili, zingatia ya kwamba Mungu anaomba, anatangaza, anatutaka watu wote kumcha yeye, kumheshimu yeye na kuzishika amri zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini nataka nikwambie jambo. Tunapozungumza juu ya amri ambazo ninaamini mtumishi atakuja aziweke vizuri katika masomo yake yanayofuata, tunazungumza juu ya utii. Lakini ni utii unaosukumwa na upendo. Yohana 14 mstari wa 15.
Yohana
14 mstari wa 15.
Yohana 14 aya ya 15. Yohana 14 aya ya 15 anasema, mkinipenda
Mkinipenda
mtazishika amri zangu.
mtazishika amri zangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu anapoleta tangazo ya kwamba watu tumche yeye, anasema tunapaswa kumheshimu kwa kuzishika amri zake. Lakini Biblia inasema tunapozishika amri hizi tusukumwe na upendo. Yesu akasema mkinipenda mtazishika amri zangu.
Amina.
Nataka nikwambie mpendwa, amri za Mungu ni za muhimu, ni za pekee katika swala la kumcha Mungu. Huwezi ukasema unamcha Mungu kama unajiepusha na amri za Mungu. Na kama nilivyosema, nikupe mwaliko wa pekee. Unapoendelea kuhudhuria katika viwanja hivi kila jioni, ninaamini jioni moja utakutana na somo litakalofafanua hizo amri 10 za Mungu ni zipi. Lakini ninachotaka tu kukwambia asubuhi ya leo ni kwamba kama wewe ni mcha Mungu, na hata kama wewe hukuwa mcha Mungu, lakini kupitia mikutano hii unakwenda kuwa mcha Mungu. Hauwezi kuwa mcha Mungu kama unajiepusha na amri za Mungu. Lazima uzishike amri za Mungu, maana Sulemani anasema hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha kusikiwa, umche Mungu nawe uzishike amri zake.
Amri zake.
Bwana asifiwe.
Amina.
Na Yesu anasema mkinipenda mtafanya nini?
Mtazishika amri zangu.
Kumbe huu uchaji tunaoutazama hapa na huu ushikaji wa amri tunaoutazama hapa unasukumwa na upendo, si kwa nguvu zetu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Labda tuongezee katika kumcha Mungu, Mithali 3 mstari wa kwanza.
Misari,
Mithali 3 mstari wa kwanza.
kitabu cha Mithali 3 na mstari ule wa kwanza. Neno la Mungu linasema, mwanangu, usisahau sheria yangu,
Neno la Mungu linasemaje? Mwanangu, usisahau sheria ya Mungu,
bali moyo wako uzishike amri zangu.
bali moyo wako uzishike amri. Mungu anasema tusizisahau sheria zake, amri zake. Mioyo yetu ituongoze, ivutwe, ipendezwe kuzishika sheria za Mungu. Bwana asifiwe.
Amina.
Ufunuo 14 mstari wa 12.
Ufunuo
Mstari wa 12.
14:12 anasema, Ufunuo 14:12 anasema, hapo ndipo penye subira ya watakatifu
Ndio. Sikiliza, anasema hapo ndipo penye uvumilivu, subira ya watakatifu.
hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Hey, Bwana asifiwe.
Amina.
Biblia hii naipenda. Biblia naipenda kwa sababu inajifafanua yenyewe, inajieleza yenyewe. Katika Ufunuo anatuambia kwamba kama tunamcha Mungu tutakuwa ni wale ambao tunashika subira, tunakuwa na uvumilivu, na huo uvumilivu unatuongoza katika utakatifu, na utakatifu ni kushika sheria ya nani?
Ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Sikia nikwambie, hakuna mtu atakayemuona Mungu kama hajibidishi kupata utakatifu.
Amina.
Japo hatuupati kwa nguvu zetu, lakini Mungu amefunua ni namna gani, ni mambo gani unapaswa kuyazingatia. Kwa kuyatii hayo na kuyafanya, waweza kuwa mtakatifu. Na utakapokuwa mtakatifu, ndipo sasa siku moja Yesu atakapokuja utakuwa miongoni mwa wale watakaochukuliwa mbinguni.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunakwenda hatua kwa hatua ya kwamba Mungu anatangaza tumche yeye, na kumcha Mungu tumesema ni kumheshimu, na hatuwezi tukamheshimu pasipo kutii maelekezo, maagizo, amri zake, na hatuwezi kutii kwa nguvu zetu isipokuwa tukisukumwa na upendo wa Kristo.
Amina.
Anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Na tumesoma katika Mithali ya kwamba mioyo yetu ipendezwe, ivutiwe na amri za nani?
Za Mungu.
Za Mungu. Hebu rudia hiyo Ufunuo hii. Ufunuo 14:12.
Anasema Ufunuo 14:12 anasema hapo ndipo penye subira ya watakatifu,
Anasema hapo ndipo penye uvumilivu wa watakatifu.
hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Yaani jambo ni rahisi tu, sikiliza. Ukiulizwa na mtu watakatifu ni watu gani, Biblia inajibu yenyewe. Watakatifu wana sifa mbili kuu: wanazishika amri za Mungu na wanaamini kama Yesu. Haleluya.
Amen.
Wangapi ni watakatifu? Hata hapa watu wana wasiwasi. Kama unazishika amri za Mungu ukisukumwa na upendo wa Kristo na unaamini kama Yesu, amini ya kwamba wewe upo katika safari ya watakatifu. Haleluya.
Amen.
Amini ya kwamba wewe ni mtakatifu.
Amen.
Bwana asifiwe. Na ndio maana Paulo haoni tashwishi katika nyaraka za Paulo, sehemu nyingi anaandika anasema, na waandikie watakatifu waliopo katika kanisa fulani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa tumalizie tunapotaka kuhama kwenye kipengele cha kwanza cha kumcha Mungu. Faida ya watakatifu ni ipi? Waebrania 12 mstari wa 14.
Waebrania
12 mstari wa 14.
anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote,
Anasemaje? Sikiliza mtu wa Mungu, tunapoendelea kulichambua hili tangazo la muhimu kwa watu wote, bado Biblia inatuambia watu mnaonisikia, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
na huo utakatifu,
Lakini unapoitafuta amani, tafuta sana utakatifu,
ambao hapana mtu atakayemwona Bwana
maana hapana mtu atakaye thubutu kumuona Bwana siku ile Yesu akija asipokuwa mtakatifu.
asipokuwa nao.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wangapi wanapenda kumuona Bwana? Lazima tupende kumuona Bwana. Maana tusipopenda kumuona Bwana, kuja kwetu hapa ni kupoteza muda. Maana tunakuja hapa tukitumaini ya kwamba siku moja tuwe miongoni mwa wanaookolewa, na watakaookolewa na kuchukuliwa mbinguni ili kumuona Bwana ni watakatifu. Ndio maana Biblia inasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
Wote.
Lakini unapotafuta amani, jibidishe pia kuhakikisha ya kwamba unakuwa miongoni mwa orodha ya watakatifu wa Bwana.
Amen.
Maana hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa na huo utakatifu.
Amen.
Sehemu ya kwanza ya kumcha Bwana. Tangazo lina sehemu tatu. Sehemu ya pili, maana tangazo linasema mcheni Mungu na kumtukuza. Nini maana ya kumtukuza Mungu? Nini maana ya kumtukuza Mungu? Hey. Kwa kuwa natafuta kumtukuza Mungu nikakutana na maelezo yanasema hivi: kumtukuza Mungu ni kutambua utakatifu wa Mungu, na ukishatambua utakatifu wa Mungu ni kuchukua hatua za kufanya mtindo wako wa maisha ukubaliane na utakatifu wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kumtukuza Mungu ni kutambua utakatifu wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Na ukishatambua ya kwamba Mungu ni mtakatifu, unapaswa kumtukuza kupitia mtindo wako wa maisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatuna kitu kingine kitakachotufanya tumtukuze Mungu isipokuwa mtindo wetu wa maisha unakubaliana na kile Mungu alichoagiza. Sikia ili unielewe vizuri. Utasikia watu wanasema huyo Bwana wanamtukuza sana. So umewahi kusikia watu wanasema hivi?
Ndio.
Anasema nashangaa huyu bwana mbona wanamtukuza sana? Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wanakubaliana na kile anachowaelekeza na hivyo wanakifanya kama walivyoelekezwa. Kwa kufanya hivyo wameonekana wanamtukuza. Ndivyo Kiswahili kinavyosema. Sasa Biblia inasema mcheni Mungu na kumtukuza. Kumbe tunapaswa kumtukuza Mungu, na kumtukuza Mungu ni kutambua ya kwamba huyu Mungu ni mtakatifu. Utakatifu unaanzia kwake na ndipo unakuja kwetu.
Bwana asifiwe.
Amina.
Maana tumesema katika kumcha Mungu, anasema, tumesoma ile Waebrania, anasema hakuna atakayemuona Mungu asipokuwa na nini? Na utakatifu. Lakini utakatifu unapatikana, unaanza na Mungu, ndipo unakuja kwetu. Mungu ndiye mtakatifu wa watakatifu. Kwa hivyo kumtukuza Mungu ni kutambua ya kwamba yeye Mungu ndiye chanzo cha utakatifu, yeye Mungu ndiye mtakatifu wa watakatifu, na hivyo maisha yetu yanapaswa kukubaliana na utakatifu wake.
Amina.
Mtindo wetu wa maisha ukubaliane na utakatifu wake. Sikia nikwambie, Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili.
Warumi 12.
12 mstari wa kwanza na wa pili, tunaangalia tangazo la muhimu kwa watu wote.
Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili anasema, basi ndugu zangu,
Anasemaje? Sikiliza, Paulo anasema, basi ndugu zangu,
nawasihi kwa huruma zake Mungu,
ninawasihi kwa huruma zake Mungu.
itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai,
Katika kuitikia tangazo tunaloshughulika nalo hapa, Paulo anasema itoeni miili yenu iwe dhabihu, iwe sadaka iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu.
takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Maana kwa kujitoa hivyo, Paulo anasema hiyo ndiyo ibada yenye maana.
Wala msifatishe namna ya dunia hii,
Na hivyo ili tujitoe na ili tuwe na mtindo wa maisha unaotangaza utakatifu wa Bwana, unaomtukuza Mungu. Hebu rudia hilo fungu la pili.
wala msifuatishe namna ya dunia hii,
Anasema wale ambao tayari tumekubali kumcha Mungu, yani kumheshimu Mungu kama tulivyojifunza hapo mwanzo, tusifuatishe namna ya dunia hii. Kumbe kuna namna ya dunia na kuna namna ya watu ambao ni wacha Mungu. Wala msifuatishe namna ya dunia hii.
bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu,
Bali ukishakubali sehemu ya kwanza ya tangazo, kumcha Mungu, kumheshimu Mungu, unapaswa kugeuzwa. Na ukishageuzwa sasa, mtindo wako wa maisha unakuwa tofauti na namna ya dunia hii.
mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema,
Na hivyo unashughulika sana ujue mapenzi ya Mungu yaliyo mema,
ya kumpendeza na ukamilifu.
kwa sababu unahitaji kumpendeza Mungu na kuishi katika ukamilifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Sikia nikwambie mpendwa, mtumishi wa Mungu ameshasema maneno kadhaa hapa yanayotuongoza juu ya namna ya kuishi. Lakini tunapoangalia kwamba tunapaswa kumtukuza Mungu kama sehemu ya pili ya tangazo letu inavyosema, mcheni Mungu na kumtukuza, tunasema kumtukuza Mungu ni kutambua utakatifu wa Mungu na kukubali mtindo wetu wa maisha uathiriwe na utakatifu wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Mtindo wetu wa maisha uathiriwe na utakatifu wa Mungu. Na Paulo anasema ili mtindo wetu wa maisha uathiriwe na utakatifu wa Mungu, tunaanza na ibada. Lakini tunaanzaje? Anasema Paulo, itoeni miili yenu. Tunaanza kwa kujitoa, tunaanza kwa kukubali miili hii itawaliwe, miili hii imilikiwe, miili hii kama tulivyojifunza katika masomo ya mtumishi wa Mungu, sio mali yetu. Na ukishatambua hilo, Paulo anasema hapo ndipo ibada inapoanzia. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapo ndipo ibada inapofanya nini?
Inapoanzia.
Inapoanzia. Nitakuja kusema vizuri habari za ibada kwenye kipengele cha mwisho, lakini hapa ninasisitiza habari ya kumtukuza Mungu. Na kama kumtukuza Mungu kunahusiana na mtindo wa maisha, Paulo anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii. Kumbe maisha hapa duniani yako ya namna mbili. Yapo maisha ya namna ya wacha Mungu na yapo maisha ya watu wa dunia hii. Kwa hivyo unapokuwa umekubali tangazo linalosema mcheni Mungu na kumtukuza, elewa ya kwamba unaanza kutafuta ni yapi mapenzi ya Mungu ili ugeuzwe, usiendelee kuishi kwa kufuatisha namna ya dunia hii. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 31.
Wakorintho wa kwanza sura ya 10 aya ya 31.
Mstari wa 31.
Wakorintho wa kwanza sura ya 10 aya ya 31 anasema, Basi mlapo
Twende. Basi sikiliza, basi mlapo
au mnywapo
au mnapokunywa
au mtendapo neno lolote,
au unapotenda neno lolote,
fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu.
kwa sababu unakubaliana na tangazo la Mungu la kumcha Mungu na kumtukuza. Paulo anaendelea kugonga msumari, anasema fanya mambo yako yote kwa kutambua utakatifu wa Mungu.
Amen.
Fanya mambo yako yote kwa kumtukuza Mungu. Ukivaa, ukitoka ndani ya nyumba yako, watu wakikuona wamtukuze Mungu, waseme huyo binti amevaa kwa heshima, huyo kijana amevaa kwa heshima, huyo mzee amevaa vizuri, maana anamjua nani?
Mungu.
Anamjua Mungu. Ukiwa kwenye sherehe unakula, unapokula kula vyakula ambavyo Mungu ameagiza viliwe. Mtumishi wa Mungu amesema hapa habari ya vyakula, amesema habari ya vinywaji. Fanyeni yote kwa kumtukuza Mungu.
Amen.
Kila utakalolifanya jiulize swali, je, hiki ninachokifanya sasa Mungu anatukuzwa? Maana tangazo linasema mcheni Mungu na kufanya nini?
Na kumtukuza.
Na ndio maana Paulo anasema basi mlapo au mnywapo au mtendapo jambo lolote, fanyeni yote kwa kumtukuza Mungu.
Amen.
Tangazo la muhimu kwa watu wote. Watu wote wanatakiwa kumtukuza Mungu. Tumejifunza habari za ulaji, na Paulo anasema tunapokula tumtukuze Mungu. Sijui tusome au tusisome, mtumishi?
Twaweza tukasoma.
Labda tuwakumbushe kidogo habari za ulaji.
Naam.
Mtumishi wa Mungu amesema, na ninadhani ni juzi tu alikuwa akizungumza habari za ulaji katika mambo ya Walawi sura ya 11.
Ndiyo.
Lakini leo kwa sababu Biblia ina utajiri mpana, hebu twende Kumbukumbu la Torati sura ya 14. Maana watu wanaweza wakasema ni Walawi tu, ni Walawi tu, mtumishi alisoma Walawi. Hebu tuhame kidogo. Kumbukumbu la Torati sura ya 14.
Kumbukumbu la Torati sura ya 14
Hebu tuende haraka, soma kama unakunywa maji.
aya ya kwanza na kuendelea, nasema ninyi mmekuwa wana wa Bwana
Kanyaga hapo. Ninyi mmekuwa wana wa Bwana.
Mungu wenu, msijitoje miili yenu,
Ehe. Na hivyo msijiharibu miili yenu. Ehe.
wala msifanye upaa katikati ya macho yenu kwa ajili ya aliyekufa,
Hey. Maombolezo yetu yanaelezwa hata namna ya kuomboleza katika misiba. Mtumishi jana uligusa hiyo. Namna gani tuomboleze? Na Paulo anasema mtendapo jambo lolote, ukishachagua mstari wa kumcha Mungu, kila jambo angalia Mungu anaeleza nini. Endelea msomaji.
kwa kuwa u taifa takatifu kwa Bwana
Kwa sababu wewe sasa ni mtakatifu kwa Bwana, ndio
Mungu wako, na Bwana amekuchagua kuwa watu wake
umechaguliwa kuwa mtu wa Bwana.
kuliko mataifa yote yaliyo juu ya uso wa nchi.
Ehe, twende.
Usile kitu chochote kichukizacho.
Sikiliza, usile chochote ambacho neno la Mungu kwa mujibu wa mafundisho tuliyofundishwa hapa kinamkasirisha, kinamchukiza Mungu. Endelea.
Wanyama mtakaokula ni hawa:
Hebu kumbushia kidogo, wanyama gani?
ng'ombe na kondoo na mbuzi, kurungu na paa na kongoni na mbuzi wa mwitu na paa mweupe na pofu na mbuzi wa mlima, na kila mnyama aliyepasuliwa ukwato ukapasuka ukwato wake zikawa mbili, naye ni mnyama mwenye kucheua akatafuna tena.
Ndiyo. Tena,
Katika wanyama hao wote ndiye mnyama mtakayemla. Lakini hawa msile katika wale wenye kucheua na hao waliopasuliwa ukwato, ngamia na sungura na kwanga, kwa kuwa hucheua lakini hawakupasuliwa kwato,
Hao wanacheua, wana sifa moja lakini hawajapasuliwa kwato.
ni najisi kwenu. Na nguruwe, kwa kuwa amepasuliwa ukwato, na nguruwe
Yaani na nani yule wanayempenda zaidi watu?
kitimoto
Nguruwe. Ana shida gani?
Lakini hacheui,
Yeye nguruwe ana kwato zilizopasuliwa lakini hacheui.
huyu ni najisi kwenu, msile nyama zao wala mizoga yao msiiguse.
Huyu ni mchafu. Ehe, twende
Mtakula hawa katika wote walio majini.
katika majini pia amegusa, twende.
Kila kilicho na mapezi na magamba mtakula.
Kilicho na mapezi kwa Kifaransa wanasema mele melo.
Amina.
Sijui kama pastor unajua hicho Kifaransa. Unajua wewe ni mgeni katika Ufaransa yetu hii. Melemelo, mapezi.
Meremelo, mapezi.
Wale wa Ufaransa ya hapa Nyanama wananielewa nikisema melemelo.
Amina, tunakuelewa.
Ehe, sifa nyingine,
Na kila kisichokuwa na mapezi na magamba msile.
sifa ya pili kwa walio majini, magamba. Bwana asifiwe.
Amen.
Bahati nzuri magamba ni neno la Kibantu. Lugha nyingi zinasema magamba. Hata kwa Kifaransa tunasema magamba.
Magamba.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hapo Biblia inasema kila mlapo au mnywapo. Hebu tuache hapo mtumishi, kwa sababu ya muda.
Tuache hapo.
Mnapokula au mnapokunywa. Mtumishi ameshafundisha habari za ulaji, habari za unywaji. Sijui na unywaji niguse kidogo. Wagalatia 5:21.
Wagalatia 5.
21.
Wagalatia 5:21. Wagalatia 5:21 anasema husuda, ulevi, ulafi
Anasemaje? Sikiliza, nako katafuta kwenye fungu hilo ni kale kaneno tu ulevi. Ulevi unatokana na unywaji wa nini?
wa pombe.
Wa pombe au mvinyo au divai iliyochacha.
Ndiyo.
Sasa sikiliza, Paulo anatangaza kwenye fungu hilo, anaanza na nini? Anza msomaji.
Kwenye fungu hilo anaanza kwa kusema husuda, ulevi,
Husuda. Sishughuliki na hilo leo, nashughulika tu na ulevi.
ulafi na mambo ya namna hiyo.
Ulafi na mambo mengine ya namna hiyo, maana mengine hatukuyasoma tumeyaacha pale juu kidogo.
Katika hayo nawaambia mapema,
Paulo anasema katika hayo ninawaambia mapema,
kama nilivyokwisha kuambia,
kama alivyokwisha kutuambia,
ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo
watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
hawataurithi ufalme wa Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kama unakunywa pombe, unalewa, wewe ni mlafi, hutaurithi ufalme wa Mungu. Haijalishi ni mhubiri kama mimi, haijalishi ni mchungaji, haijalishi ni askofu, haijalishi ni shehe, haijalishi ni mtu wa cheo gani wa namna gani. Bwana asifiwe.
Amen.
Nilikwenda mwinjilisti, nilikwenda kwenye mahubiri sehemu moja, nikawa ninahubiri kwenye uwanja jirani tu hapo kulikuwa na grocery. Watumishi wakaniuliza, sasa mwinjilisti, tunafanyaje hii grocery hapa? Nikawauliza, mahubiri yetu yana kibali? Wakasema ndio, tumepewa kibali. Huu uwanja mmepewa? Nikawaambia mwenye grocery atafunga mwenyewe, wala msihangaike naye. Nikauliza grocery ni ya nani? Wakataja cheo cha mtu mkubwa, kiongozi wa dini. Sitaki kusema, maana sikuja kusema madhehebu ya watu wala dini za watu. Cheo cha mtu mkubwa, kiongozi wa dini, ndiye alikuwa mmiliki wa hiyo grocery. Nikasema bahati nzuri huyu ni mtumishi wa Mungu, atafunga mwenyewe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tulipoanza kujifunza, kwa sababu ni kiongozi wa dini, akawa anatoka na Biblia yake, anakaa hapo kwenye grocery yake hapo anasikiliza. Na mimi nikaona nifanye haraka, somo la vinywaji nilipige mapema.
Amina.
Nikalipiga mapema.
Amina.
Nikasoma mafungu, nikasoma neno la Mungu, Biblia ikajifafanua yenyewe. Tukasoma hata fungu linalosema ole wake ampae jirani yake kileo hata kama yeye hakitumii.
Oh.
Kuanzia siku hiyo grocery ikafungwa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo ikawa inafunguliwa tu tukimaliza mkutano. Lakini bahati mbaya zaidi mkutano wetu ulikuwa ni wa jioni na usiku. Kwa hivyo jioni wakati watu wanataka kuja kunywa, sisi tunapiga injili, anafunga. Usiku wakati watu wanataka kuja kunywa ili waende wakalale, sisi tunapiga injili mpaka saa 4, anafunga. Bwana asifiwe.
Amen.
Tangazo la muhimu kwa watu wote. Tumezungumza sehemu mbili. Tumezungumza sehemu ya kwanza inayosema mcheni Mungu. Tukasema kumcha Mungu ni kumheshimu, na kumheshimu Mungu kunakuja kwa kuzingatia kuzishika amri zake, na hizo amri tunazishika kwa kusukumwa na upendo unaotoka ndani ya moyo, kwa sababu Kristo yuko ndani yetu. Lakini tumesema habari ya kumtukuza Mungu. Kumtukuza Mungu ni kutambua utakatifu wa Mungu na kukubali utakatifu wa Mungu uathiri maisha yetu.
Na hivyo mtindo wa maisha yetu utabadilika. Ndio maana Paulo anasema basi mlapo au mnywapo au mtendapo jambo lolote, fanyeni yote kwa kutambua utakatifu wa Mungu, kwa kumtukuza Mungu. Jambo la mwisho katika tangazo hili la muhimu, naipenda Biblia. Imesema mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu inakuja. Mtumishi atazungumza hukumu. Mimi nizungumze juu ya kumsujudia.
Amen.
Anasema msujudieni yeye aliyeziumba mbingu na nini?
Na nchi.
Na nchi na nini?
Na bahari.
Na bahari na nini?
Na chemichemi za maji.
Na chemichemi za maji. Unapozungumza sehemu ya tatu ya tangazo hili la muhimu kwa watu wote juu ya kumsujudia Mungu, nilipokuwa najaribu kujifunza nini maana ya kumsujudia Mungu, nikaona kumsujudia Mungu ni kumwabudu Mungu.
Amen.
Kumbe Mungu anatuma tangazo kutangazia watu wa dunia hii, wakazi wa dunia, kwamba anadai heshima yake, anadai tumtukuze. Lakini bado Mungu anasisitiza tunapofanya hayo mambo mawili hayawezi kutendeka. Ndio maana Paulo amesema na wasii kwa huruma zake Mungu akasema itoeni miili yenu ndio ibada yenye maana, pasipo kumwabudu. Huwezi kuwa mcha Mungu, huwezi kumtukuza Mungu kama unakwepa swala la ibada. Na si swala tu la ibada. Tunapozungumza juu ya kumsujudia yeye aliyeziumba mbingu na nchi. Hey, nataka nikwambie jambo hili. Ufunuo 4:11.
Ufunuo 4 Ufunuo 4:11.
11.
Inasema umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu.
Inasema, Sikiliza Yohana wa Ufunuo anavyosema, umestahili wewe Bwana na Mungu wetu
kupokea utukufu na heshima,
kupokea utukufu, kupokea heshima na uweza,
na uweza, kwa kuwa wewe ndiye uliyeviumba vitu vyote.
Kwa nini anastahili? Ni sifa moja tu inayomfanya astahili, japo zipo na zingine, kwa kuwa yeye ndiye aliyefanya nini? Aliyeviumba vitu vyote,
na kwa sababu ya mapenzi yako,
na kwa sababu ya mapenzi yake
vilikuwako navyo vikaumbwa.
Vyote vikawepo na vikaumbwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Siku ya pili katika mikutano hii mtumishi wa Mungu alizungumzia uumbaji. Moja ya sifa za pekee ambazo zinafanya Mungu wa mbinguni astahili yeye peke yake, hapana kiumbe kingine, hapana mtu duniani anayestahili kuabudiwa, ni Mungu tu, kwa sababu yeye ni nani? Ni muumbaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye ni muumbaji, na ndio maana Yohana anasema wastahili wewe.
Anasema wastahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu.
Anastahili yeye Bwana wetu na Mungu wetu kwa sababu yeye ni muumbaji.
Amen.
Na hivyo Mungu anapokuwa muumbaji anastahili kuabudiwa. Na ndio maana anatuma tangazo duniani kwa ujumbe maalum, anasema mcheni Mungu na kumtukuza, msujudieni, mwabuduni yeye aliyeziumba mbingu na nini?
Na nchi.
Tunapozungumza swala la ibada si jambo dogo. Ninaamini mtumishi atakuja aseme hapa kwa kina, lakini nataka tu nimfanyie utangulizi huu. Ibada sio jambo la hivi hivi. Maana kama kuna mambo yanatatiza dunia leo, kama kuna mambo yanasumbua, ni swala la ibada. Swala la ibada limekuwa na mchanganyiko. Lakini nataka nikwambie, wanadamu wote tunaishi katika uhalisia wa ibada. Hakuna mwanadamu asiyeabudu. Kinacholeta shida ni nani unayemwabudu, na huyo unayemwabudu unamwabudu kwa jinsi gani? Hayo tu maswali mawili. Watu wanaabudu mashetani, miungu. Watu wanaabudu vitu ambavyo Mungu ameviumba. Lakini anayestahili kuabudiwa kwa mujibu wa maandiko ni yeye aliyeziumba mbingu na nini?
Na nchi.
Kwa hivyo nikualike mtumishi wa Mungu, nikualike msikilizaji wangu mahali popote unaponisikia katika viwanja hivi au kule mbali, kwa sababu hapa tuna vyombo vya kiteknolojia. Kama wewe ni mwabudu, jaribu kufanya utafiti, jaribu kuzingatia, je, ibada yangu ninayoifanya kila Ijumaa, kila Jumamosi, kila Jumapili, maana hizo ndizo siku za ibada, inamwelekea Mungu ambaye ni muumbaji?
Usiabudu tu. Yohana 4 mstari wa 21, twende haraka msomaji, maana kengele imeshanaambia kuhama hapa.
Yohana 4.
Anzia mstari wa 21 kanyaga mpaka wa 26 kwa haraka.
Yohana 4 aya
21 twende hadi 26.
Aya ile ya 21 hadi 26 anasema, Yesu akamwambia, Mama, unisadiki.
Sikiliza ili watu wanielewe. Haya ni mazungumzo ya Yesu na mwanamke Msamaria katika sehemu moja inaitwa katika kisima cha Yakobo. Na Yesu alienda pale makusudi, maana mtumishi alitufundisha hapa kwamba Wayahudi, na Yesu alizaliwa katika kaliba ya Kiyahudi, alikuja kwa kupitia ukoo wa Yuda. Yuda alikuwa ni Myahudi. Sasa Wayahudi walikuwa wachangamani na watu wa mataifa, na katika watu wa mataifa miongoni wao walikuwepo Wasamaria. Yesu alikwenda katika kisima cha Yakobo makusudi ili akutane na mwanamke Msamaria. Na walipoanza mazungumzo yao, anza sasa msomaji.
Yesu akamwambia, Mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu.
Yesu akamwambia, Mama, uniamini, Swala la ibada Yesu akaliweka vizuri, akasema saa inakuja ambayo hoja siyo makanisa. Maana pale walikuwa wanazungumza wakiwa wanatazama milima miwili ambayo walikuwa wanajivunia, mmoja wanajivunia watu wa Yerusalemu, mwingine wanajivunia watu wa Yuda. Yesu akasema achana na milima hii ambayo ibada zinafanyika. Saa inakuja ambayo waabuduo, endelea,
hamtamwabudu Baba katika mlima huu.
Watu hawatahangaika na ibada katika makanisa na madhehebu, isipokuwa
wala Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua.
Lazima uelewe unachokiabudu ni nini. Je, unamwabudu Mungu muumbaji? Ibada yako imejengwa katika misingi ya Mungu muumbaji? Hoja sio kanisa, hoja sio dhehebu, hoja ni kumwabudu Mungu muumbaji wa mbingu na nchi.
Sisi tunaabudu tukijuacho.
Yesu akamwambia yule mwanamke Msamaria, sikiliza, nataka nikwambie habari za ibada ya kweli.
Kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi.
Unapofuatilia swala la ibada huwezi kukwepa kutafuta kutoka kwa Wayahudi. Bwana asifiwe.
Amina.
Na hata hivyo tunaposoma Biblia, haijalishi wewe ni wa dhehebu gani, Biblia hii misingi yake na mianzo yake ni kwa Wayahudi. Na Yesu akasema wokovu watoka kwa Wayahudi.
Amen.
Kwa hivyo unapojifunza swala la ibada, jaribu kuchunguza sana hawa Wayahudi ambao leo watu wanasema, oh, unajua Wayahudi sheria na nini. Nataka nikwambie mpendwa, kama sio Wayahudi usingeenda kanisani Jumamosi.
Amen.
Kama sio Wayahudi usingeenda kanisani Jumapili.
Amen.
Wakati mwingine hata kama sio Wayahudi usingeenda kanisa, usingeenda msikitini hata hiyo Ijumaa. Maana tumeambiwa hapa habari za Ishmaeli. Ishmaeli ambaye alikuwa ni mtoto wa Ibrahimu, na Ibrahimu ni Mwebrania. Bwana asifiwe. Kwa hivyo watu wanapokwenda msikitini, watu wanapokwenda makanisani, japo tumegawanyika, chimbuko ni Waebrania.
Amen.
Hauwezi kuipata ibada ya kweli kama hujarudi katika misingi ya neno la Mungu kutafuta Wayahudi waliabuduje. Maana Biblia imetuambia mkinipenda mtazishika amri zangu, na hizo amri walipewa Wayahudi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na katika hizo amri ndipo tunapata utaratibu wa ibada. Labda niende haraka ninapomalizia muda wangu. Acha hapo msomaji, hama.
Niache.
Tunapomalizia swala la kumsujudia Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, nataka niwaambie jambo hili kwamba swala la ibada linasumbua dunia. Swala la ibada linasumbua dunia. Watu, kila mtu anavuta upande wake. Ukienda kwa wale ndugu zetu Waislamu wanasema hapa ndipo penyewe. Ukija kwa Wasabato hapa, Wasabato nao mnasema ninyi ndio ninyi. Ukienda kwa watu wa Jumapili nao wanasema basi hapa ndipo umefika, maana maelfu elfu mamilioni ya watu duniani wanaabudu katika siku hii. Sikia nikwambie, endelea kuja kwenye mikutano hii, somo la ibada litafafanuliwa. Lakini ninachotaka kukuambia asubuhi ya leo, ibada yako ijengwe katika misingi ya kumwabudu na kumcha Mungu na kumtukuza Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Na ukienda tu kinyume na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, hiyo ibada umeliwa.
Amen. Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na nataka nikutangazie mchana mapema, hakuna ibada ambayo Inamwelekea Mungu muumbaji wa mbingu na nchi, iliyo nje na utaratibu aliyoweka Mungu, ibada ya siku ya saba kama tunayoifanya leo. Hii ndio siku ya saba ya ibada, na swala la ibada haliingiliani na swala la ufufuo wa Yesu, maana swala la ibada linaanza kabla dhambi haijaingia duniani, na swala la ufufuo linakuja kama suluhisho la dhambi, linaikuta ibada ikiwepo, na hivyo ufufuo haiwezi ukahamisha misingi ya ibada.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sikia nikwambie, unajua ni vile tu hatusomi vizuri Biblia, mwinjilisti Mary, na kuelewa. Swala la ibada linagusa uumbaji wote wa Mungu, lakini swala la wokovu na ukombozi linagusa dunia yetu iliyoanguka dhambini. Kwa hivyo ukiniambia unabadilisha misingi ya ibada kwa sababu ya ufufuo wa kifo cha Yesu, maana yake unataka kuniambia unazishinikiza sayari na malimwengu mengine ambayo hayakuanguka dhambini yaitii dunia, yaifuate dunia badala ya kumfuata Mungu muumbaji. Unawashinikiza malaika na wao wamwabudu Mungu eti kwa sababu Yesu alifufuka siku ya kwanza ya juma, na hivyo malaika nao washerehekee habari za ufufuo. Waache misingi ya Mungu muumbaji wa mbingu na nchi, ambaye anaabudiwa siku ya saba, akijumuisha uumbaji wake wote, malimwengu yote, wakiwemo na viumbe wa mbinguni. Haleluya.
Amina.
Habari za asubuhi.
Nzuri.
Hamjambo?
Hatujambo.
Hamjambo?
Hatujambo.
Sikia. Tangazo la muhimu kwa watu wote. Napoenda kutoka hapa, Waefeso sura ya 4 mstari wa 5 na wa 6.
Waefeso sura
Ya 4 mstari wa 5 na wa 6.
Waefeso sura ya 4 mstari wa 5 na wa 6 anasema, Bwana mmoja, imani moja,
Anasemaje? Bwana mmoja. Dunia inapaswa kuwa na imani moja.
ubatizo mmoja,
Na hata hivyo tutakuja kujifunza baadaye kupitia mtumishi wa Mungu habari za ubatizo.
Mungu mmoja.
Panapaswa kuwa na Bwana mmoja, na hata hivyo Bwana ni mmoja. Imani inapaswa kuwa moja, na ubatizo unapaswa kuwa mmoja, na Mungu atabaki kuwa mmoja.
Naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hilo ndilo tangazo la muhimu kwa watu wote. Na leo nimefanya tu sehemu ya kwanza ya tangazo la muhimu. Sabato ijayo asubuhi nitaleta sehemu ya pili ya tangazo la muhimu kama nitakuwepo, na ninaamini nitakuwepo. Na sabato ile ya mwisho nitaleta sehemu ya tatu na ya mwisho ya tangazo la muhimu katika kitabu cha Ufunuo sura ya 14. Hapo hapo hatutahama, tutaongezea tu kulifafanua tangazo ili watu wapate kuelewa Mungu anatangaza nini katika kitabu cha mwisho, anawataka watu wafanye nini, na ndiyo maana akaleta tangazo hili la muhimu. Sikiliza, kwa sababu kipindi changu ni kimoja kila wiki. Kama utakuwa na swali, haijalishi upo katika viwanja hivi, kama utakuwa katika viwanja hivi, nitafute tuonane ana kwa ana. Lakini kama utakutana na somo hili kupitia mitandao yetu ya kijamii na vyombo vinavyohusika hapa, naomba nikupe mawasiliano haya, nitafute, tutajadili. 07 59 00 59 00. Narudia 07 59 00 59 00. Kama utakuwa na utata katika vipindi vyangu ambavyo vinaendeshwa kila Sabato asubuhi katika mikutano hii, nitafute ana kwa ana, na kama utakuwa mbali, tumia mawasiliano hayo ili tuweke mambo vizuri. Tusimame tuombe.